Nimekuwa nikikuotea ndoto mbaya sana.
Karibuni wanangu.
Huko anaweka mbuzi.
Wapi?
Anaweka ng'ombe, kuku, kila kitu.
Sasa Masai, hapo ndo umeanza kuharibu.
Nilikuwa na ndoto za dhahabu, nikazifunga kwa minyororo ya taabu. Moyo kanong'ona, haya ni maamuzi yako. Nilipenda sana, nikaibiwa amani kwa jela ya hisia, nimefungwa na maneno ya zamani. Maisha ni yangu, maamuzi ni yangu. Nilikosea, lakini si mwisho wangu. Nimeanguka, lakini nasimama tena. Maisha ni yangu, safari ni yangu. Nilipenda mpaka nilipoteza njia.
Bwana Lucy.
Naam boss.
Mambo yakoje?
Poa poa boss. Za safari boss.
Bana, kazi zinaenda, inaendelea.
Ndiyo tajiri. Tunaendelea vizuri.
Mm, ndio.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Ndiyo, ndiyo.
Sasa napendaga sana kukaa hapa siku za weekend kama hizi, au nimetoka safari nimechoka, napenda sana kukaa hapa, sehemu nzuri sana, yeah.
Naam. Ndiyo. Okay. Yeah, hii sehemu nzuri sana. Yeah, ni nzuri sana.
Sasa nimekuita hapa na mambo mawili.
Ndiyo.
Jambo la kwanza, nilikwambia unitafutie vijana, umewapata?
Wamepatikana vijana wanne kama ulivyoniagiza, lakini pia nimefanya research kujua makazi ya kwao, nimejua wanapopatikana, wanapoishi, na pia nimefuatilia leseni zao.
Mm, ndio, ndio. Mm.
Ni maprofessional pia kwenye kudrive.
Ah, umefuatilia kwao?
Eh, ndio.
Safi.
Eh, alo. Anko, shikamoo. Salama. Sasa Anko Deo, hii kazi ulionipa ya kuigiza kwamba mimi niwe naumwa, naifanya na naendelea kuifanya, lakini sasa kila nikimwangalia huyu kaka, mbona hana shida yoyote? Ndiyo. Lakini anko, yani naangalia, yani sasa kadi ninavyokuwa naye karibu, naona kama inaniathiri mimi. Hana shida kabisa. Sasa mimi yani nimeshajikuta sasa yani nampenda, hisia zangu naona kama.
Haya maisha jamani, Mungu tu ndiye anayejua mwisho wake.
Kimbilia zaidi ya mpenzi. Mwamvita.
Karibu.
Asante.
Na leo umechelewa tena.
Mke wangu Mwamvita, yeye ni mwanamke mnampenda kuliko wote duniani. Nimechelewa ndio, ila sio kwa sababu nilikuwa naogopa kurudi nyumbani. Hapana, ni kwa sababu sina cha kuleta nyumbani, mke wangu.
Mimi sihitaji chochote Juma. Mimi nahitaji uwe tu mzima.
Dada sijui yuko wapi. Saumu. Asante Mungu. Jamani, miujiza. Kaka vipi? Mbona una mawazo sana?
Hapana dada, niko sawa. Hivi halo mama.
Baba. Marahaba. Mwanangu, nimepona.
What?
Haki ya Mungu nimepona, natembea, miguu yangu, mikono, vitu vyote vinafanya kazi.
Ni jambo la kumshukuru Mungu. Sawa mama.
Ah, wewe njoo unione. Haki ya Mungu nimepona. Njoo. Nimepona mwanangu. Mungu ni mwema kwa kweli.
Na isitoshe mama akija kujua na mamdogo kwamba mimi nadanganya siumwi, sijui hata itakuwaje. Au laiti huyu kaka akija kujua huyu dada kumbe alikuwa anadanganya haumwi, hivi utaniweka kwenye hali gani anko? Ndiyo, sasa hata nikiangalia huyu kaka akija kujua huyu dada alikuwa anaigiza haumwi, sijui namwangalia vipi na sijui hata atanichukuliaje mimi. Na nishaanza kumpenda. Sawa anko, ila naomba tu ulifanyie kazi hilo kwa sababu mimi nishaanza kumpenda. So baadaye mimi nianze kuumia kwa ajili yake. Ndiyo. Aya, sawa. Aya.
Nilikuwa na ndoto za dhahabu, nikazifunga kwa minyororo ya tabu.
Ah, bosi wangu huyo. Karibu bwana, nafanya safi hapa.
Asante Malki, lakini haya sio maisha yako.
Sijakuelewa bosi wangu, yani kivipi sio maisha yangu yani?
Nisikilize, nisikilize kijana.
Kijana.
Nani anaita?
Kijana,
Wewe ndo master?
Ni muda sasa wa kutoa sadaka, sio wakati wa kupoteza muda tena.
Haina shida. Kama nataka kafala, mimi nitatoa tu. Kama nataka ng'ombe, kama nataka mbuzi, we sema mimi nitatoa tu, haina shida.
Haya sio maisha yako Malki. Ninajua wapi hazina ya baba yako ilipo. Sio maisha yako haya. Hapa ulipo sio sehemu sahihi.
Bosi, samahani, samahani. Umetaja hazina. Umejuaje mambo ya hazina? Ni umejuaje yani? Hebu niweke sawa kwanza. Bosi, sijakuelewa kidogo.
Malki.
Na pia ni maprofessional wa kudrive na leseni wanazo.
Ndio.
Ni watu ambao nawajua.
Safi, unajua nataka kufanya kazi kubwa na shipping kubwa ambayo nataka kufanya.
Okay.
Ndio maana nilikuwa na mizunguko hii ya mikutano na vikao vikao na watu fulani fulani. Nataka nikuhamishe ofisi.
Ndio.
Ile ofisi pale, ile ni ofisi ndogo.
Okay.
Kuna ofisi kubwa.
Okay.
Pamoja na yale maduka yote unayojua.
Ndio.
Kuna ofisi kubwa makao makuu yetu.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Kule kuna vitu vingi tunafanya kwa sababu naingia kwenye shipping moja kubwa sana.
Okay.
Ndio hii mikataba na watu nienda kujadili nao kwenye hii safari nilienda. Nimeenda nimefanya nao kazi, nimeangalia nini cha kufanya, kwa hivyo nitakuwa na kazi kubwa, ndio maana hao vijana niliwahitaji.
Ndio.
Na nitahitaji nikae nao.
Okay.
Niwaone, nikutanishe nao.
Sawa sawa.
Na biashara wakubwa huko duniani.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tuna shipping moja kubwa sana. Vijana wa kutupiga piga siwataki.
Okay.
Sawa.
Ndio.
Karibu. Lakini swala la pili,
Ndio.
Nini hiki kinaendelea? Mbona ghafla? Alitakiwa kufa au ndo anataka kufa, anataka kumuua? Ghafla amepona. Master, hata kulipa masharti gani hayo mengine tena? Okay, acha niende.
Tajiri wa moyo wangu. Unajua ndio maana nakupenda sana mke wangu. Nisikilize mke wangu. Siku moja tu. Nakuja kukutoa hapa mke wangu na kubadilishia maisha. Wewe pisi huyu wewe. Hizi. Mke wangu. Kumbe kitu. Kongo mzuri. Na nakuwa pia. Ai, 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 sitokuacha mke wangu. Wewe ndo faraja ya moyo wangu.
Nimeona jambo lako wewe na Zawadi.
Mimi na Zawadi bosi?
Ya, habari ya wewe na Zawadi.
Habari gani?
Nimeona jambo lako wewe na Zawadi.
Jambo gani bosi?
Nilikuwa najaribu kufuatilia, nikaona unajua pale ofisini nimeweka mitego mingi sana. Ni vile watu hawajui. Sisi wanaume tumepewa hiki. Ni siri, kaba, ficha vitu vyako.
Sasa nimeona umeweza kutenganisha kati ya mambo yako binafsi na kazi.
Mhm.
Nimeona yule anakufuata kimahusiano, wewe haupo huko.
Ni kweli bosi.
Unatakiwa uchukue kisu chako na uchome chini kwenye udongo katikati ya miguu yako.
Sioni kitu, naona tu udongo.
Nisikilize mganga, na ipo siku ipo siku we lazima nikutoe mke wangu, lazima nikunyanyue. Wewe ndio uachaje mtoto mzuri kama wewe, vile vitabasamu vyako umeona hivyo vyomi hivyo hivyo, si ndio vyomi vidimples hivi.
Basi sawa. Twende bwana ukapumzike ndani.
Kweli mke wangu, ndani mchana huu twende nakataje kwa mfano tabasamu lako tu mimi. Hoi. Wewe ndio moyo wangu.
Basi twende ukapumzike bwana.
Ndio kweli mke wangu.
Twende.
Sasa nadhani kwa Zawadi kazi tutakuwa tumeshindwana.
Lakini bosi, huoni kama Zawadi ataona mimi ndo nimesababisha kufukuzwa kazi?
Hapana, kuna job description ambazo niliwapa, maelekezo ya ofisi, nini nataka, nini haitaki, vitu vya kufanya na vitu visivyo vya kufanya.
Ndio.
Kuna kipengele niliandika pale, kama sio cha 8 cha 9, niliandika haturuhusiwi kuwa na mahusiano kazini. Sawa? Sasa kile nini alichokuwa anakifanya ni mkataba wangu umesema vile.
Okay. Hapana.
Ya, sasa yule atahukumiwa na mkataba, sio mimi. Wewe umesababisha vipi wakati yeye ndo amesababisha?
Mimi ningeomba bosi, ombi, ningemuonya kwa sababu tukio kweli ni yeye kafanya, lakini mkimfukuza ataona labda mimi nilikuja kumshtaki kwako. Okay.
Lakini ukishamwona mtu anasimamishwa hivyo, sio wewe pia. Kashapewa maonyo, sio mara moja, zaidi ya mara tatu. Na barua mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Na kikao cha kwanza, cha pili na cha tatu. Kwa ukiona mtu haja bado alispondi, mtu bado anapingana na utaratibu huyo, hapana, hatuwezi kufanya naye kazi, hatuwezi kwenda hivyo. Sawa?
Okay.
Hicho nafikiri nitakaa na bodi, kwa sababu sio kupana sana
Sawa sawa. Sawa sawa.
tu, nilitaka ufahamu kwamba nini naenda kukifanya.
Sawa sawa.
Nimekuamini, nataka uone nini ambacho tunakifanya. Basi uwe na usiku mwema na siku njema. Mimi natamani nitulie hapa kwa muda kidogo.
Sawa bosi, nashukuru.
Karibu.
Nashukuru sana.
Karibu sana.
Sawa.
Karibu.
Katikati ya hapa.
Kijana. Kijana, umekamilisha sadaka yako.
Sasa mbona hajatoa hata mbuzi hata ng'ombe?
Nenda kijana, nenda ukaenjoy maisha.
Hii damu anatoka wapi kwa udongo?
Kwa na ndoto za dhahabu, nikazifunga kwa minyororo ya tabu. Moyo kanong'ona, haya ni maamuzi yako. Nilipenda sana, nikaibiwa amani kwa jela ya hisia, nimefungwa na maneno ya zamani. Maisha ni yangu, maamuzi ni yangu. Nilikosea, lakini si mwisho wangu. Nimeanguka, lakini nasimama tena.